Harakati hii tulikuwa na wengine huko katikati, wakati tunapanga mambo ya Ukambani, wanajaribu kunizuia kusema hapana, wachana na hawa, hawakutupigia kura, oh, wachana na hawa. Mimi nikawaambia serikali mimi nayoendesha ni ya Wakenya, na mimi nimechaguliwa kama rais wa taifa la Kenya, na mimi ni rais wa wale walionipigia kura na wale hawakunipigia kura, na Kenya itaendelea kwa taratibu hiyo. So do not be dissuaded ama mubabaishwe ama mtishwe na watu wenye akili wako naye ni kidogo. Wana kazi yao ni kugawanya watu, wanagawanya hawa, wanagawanya hawa, wanagawanya wale, fitina tu ya ukabila. Forget about them. We are one nation, one people with a common destiny. Sisi wote ni ndugu moja. Tumekubaliana? Pia niwaeleze mbali na mambo yale mengine yote tunapangana, na mimi nataka nishukuru viongozi hawa wa Ukambani. I work with them. Niko na wabunge, asanteni sana, wapigie makofi hawa viongozi na huyu waziri wangu, na tuko na PSS, tuko na watu wengine, tuko na directors, tuko na board members, tuko na board chairman, tuko na watu wengi, wafanyikazi wa serikali, tunafanya kazi na wao. Hawa viongozi tunafanya kazi na wao pamoja, na bado tuko na changamoto. Bado tuko na mambo mengi ambayo tumepangia Ukambani. Hatujakamilisha mipango yetu ya maji. Mlituambia waziwazi kwamba hii Ukambani itabadilishwa na mambo ya maji. We are still, tumemalizia sasa in the final stages ya Thwake Dam na zingine, lakini tuko na sasa mpango mkubwa ambayo tunapanga na hawa viongozi, kwa sababu katika taifa letu la Kenya kiwango inayofuata ni kilimo kupitia kwa unyunyizaji maji. That is the next frontier. The next frontier for agricultural transformation in Kenya is irrigation. And Ukambani has some very high potential areas for irrigation, just as other parts of the country have.